Okay, sometimes tukiwa tunatengeneza website kuna baadhi ya vitu haviendi vizuri hasa kwenye WordPress, na hiki ni kitu ambacho kinasababisha watu wengi wasitumie WordPress. For example, niko natengeneza website of my customer, nimekutana na hii changamoto nikasema let me use this opportunity kwa ajili ya kuwaonyesha pia kama ushakutana na changamoto hizi uweze kufahamu baadhi ya technique na tricks za WordPress ili uweze kujua next time unapata changamoto kama hii what exactly unaenda kufanya. Okay? Yep. Sasa kwa mfano ukiangalia hii website sasa hivi nimetengeneza products, okay? Products na nimeweka product, nataka kuview this product lakini siwezi kuview this product kwa sababu inaniambia kuna server errors. Kwa hiyo nikiupdate hii product hapa, okay, nikabonyeza view product, okay, view product, haionyeshi, umeona? Ya, haionyeshi, inaleta error, umeona? Inaandika it has been a critical error for this website. Sasa hizi errors zipo kwenye WordPress, na kama mtu umejifunza WordPress hujajifunza kuhusiana na database na hosting na files na logs, utakutana na changamoto kubwa ambayo inafanya watu wengi wachukie WordPress. Lakini sio changamoto kubwa kwa sababu WordPress inafanya kazi kwa kutumia plugins, okay? Kwa hiyo tunatumia plugins, we have a bunch of plugins mpaka sasa hivi, let's check it out. Tuna plugins zaidi ya ngapi sasa hivi? Tuko na plugin 27, active 27. Sasa ambacho kinatokea kwenye WordPress ni kwamba the more una add plugins, the more unajikuta kuna baadhi ya plugins zina kazi sawa na plugin nyingine. Yaani unakuta utendaji kazi wa plugin moja na nyingine unafanana. So ikitokea hiyo imefanana, huwa inasababisha confusion. Okay, inasababisha confusion. Kusababisha confusion kuna vitu vina fail. Umeona? Sasa vitu vikifail, unaangalia how to do that, how to solve this. Sasa kusolve hiyo kitu inabidi kwanza ufahamu plugin gani inaleta shida. Okay? Plugin gani inasumbua. We have 27 plugins active. Lakini ipi inasumbua? Sometimes unakuta plugins zote kweli zinahitajika. Na nimeshafanya update ya plugins na theme kila kitu na WordPress, lakini still I'm getting an errors. So the only way ambavyo huwa tuna solve hii issue, ukikutana kwanza na errors ambazo zinahitaji wewe like what we see now, kwamba let me check it out. Okay, kama hivi kwamba check email inbox. Ambacho kinatokea number one ni kwamba email inakuwa inatumwa kwenye administration email box. Administration email box ambayo ni ya website inakuwa hapa kwenye general. Ukija sehemu ya general, ukaja hapa sehemu ya email, hii email, I'm sorry, this is for my custom. Yep. Sasa hiyo email ndio inapokea prompt kuonyesha kwamba what is the problem within this website. Lakini sasa ninataka kufanya hivyo, sina access na account ya na email ya mteja wangu. Also today is a weekend na hii kazi ni ya freelancing na is not in Tanzania, okay? So what you do, as long as niko na access ya hosting, unaweza kaja kwenye hosting. Kwa mfano tunatumia hosting ya Ions. So Ions, let me check the hosting. Okay, naweza nikaja kwenye hosting ya Ions, okay, umeona? Nikija hapa nika login kama admin kwenye hosting hii, ninakuja sasa, ninaweza kuja kuangalia kwenye server, kwenye WordPress installation, nikaangalia kwamba what is the problem. So let's check it out together. The good thing na hizi hosting ni kwamba zina kazi sawa, yani layout inaweza ikawa tofauti. Kwa mfano kama unatumia RodLine host utakuta kwamba muonekano ni tofauti, yani layout, UI, nani UX design ni tofauti, lakini utendaji kazi ni sahihi. Kwa mfano nikija hapa nika login kwenye file manager, nadhani kwa wale ambao wanatumia Cpanel na file manager kuiaccess ni direct, una click kwenye file manager unaipata, lakini mimi nimeshafika hapa. Sasa nikifika hapa nataka nijue kwamba hii changamoto inasababishwa na nini within my website, why ninapata errors kwenye upande wa products. Kwa hiyo ninakuja waga kwenye kila hosting na kwenye kila file installation ya program yoyote huwa kuna kitu nakiita logs. Sasa hii logs waga ni ina catch up what is happening within the website. Kwa kama kuna error itakuja kurecord kwamba hii kuna changamoto sehemu fulani na hii ndio inasababisha. Sasa kwa mfano hii ni kwenye hii hosting sasa hivi tuko na website moja ambayo mimi ninachotaka kuangalia ipo kwenye traffic.html ambayo hii ndo upande wa installation ya website yangu hii. So nikifungua hii folder, obviously nitapata folders, nitapata files tofauti tofauti.
Okay, nitapata files tofauti tofauti ambazo sasa hizo files ndo utakuja kuzitumia ku trace out what is the problem. Okay, yeah. So yeah, sometimes ina take time kulingana na speed ya hosting yako. Yep, okay. So let's give it some time. Now iko ready. Okay, yep, ipo ready. So you see now, hapa nikija humu kwenye logs ninaweza nika scroll nikaangalia logs za tarehe ya leo. Tarehe ya leo ni tarehe 9, tarehe 15 mwezi wa 9. Okay. So nitakuja muangalia tarehe hapa, tarehe 15 mwezi wa 9, na ninaangalia last request nimefanya saa ngapi. Umeona hii last request tumefanya saa 4 dakika 57. Dakika 52, sorry. The request unaifanyaje? Unaifahamu vipi? Kwa mfano nikija hapa kwenye all products ndo kuna shida, si ndio? Yeah. So nikaja nikasema hii product hii nataka ni view hii product hii. Kwa hiyo nikijaribu kuiview ikaleta ile error. Kwa mfano nikiupdate hapa, nikiupdate hii product hii, then nika view hapa, nikibonyeza hivi view ita pop up error. Umeona? Italeta hii error hii hapa error. Error, it has been a problem within my website. Sasa hii error ndio inakuwa captured kwenye cPanel huku, kwamba nikija hapa nika refresh tutakuta kwamba sasa hivi saa 4 dakika 56 kuna error imekuwa recorded again kwenye cPanel hapa. Kwa hiyo ngoja tuje kwenye logs. Okay. Kwa sababu kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu sometimes unakuta kuna errors ambazo zilitokea last month. Kwa hiyo inabidi uwe precise na time. Kwa mfano nikija hapa ukiangalia hii saa 4 dakika 55, yeah, hii hapa ndo tumetoka. Kwa hiyo hii hapa ndo error ambayo imetokea sasa sisi baada ya kutesti kuview hii product. You see, kuview hii product, hii error, hii request hii ndio imekuja kurekodi hii error. Umeona? Sasa ambacho nakifanya, hii error ambayo ndo hii na hakika nayo kwa sababu ya time ni saa 4 dakika 55 na sasa hivi ni saa 4 dakika 56 kwenye muda wangu. So nita download hiyo error, then nitakuja kusoma hii error ni nini. So naweza nikafungua kwenye VS Code, you see, kwenye VS Code, na hii ndo error logs ambavyo inavyokuwa access logs. Kwa hiyo kuna request logs zote ambazo zinakuwa hapa. So mimi kazi yangu I need to pass through this kucheck what is the problem. Okay? Problem ikoje? Na the good thing pia ni kwamba inakuwa pia recorded na time. You see, umeona ukaona timestamps hizi, timestamps hizi. Kwa mimi naweza nikaja nika scroll hadi ule muda wa mwisho ambao tumefanya request. If you remember, it is September hii hapa saa 5 dakika, unaweza kaangalia hapa, umeona hii request ya mwisho tumefanya saa 4 dakika 56. Na request zote zinakuwa zina recorded, zinakuwa recorded, you see? Yeah. So let's check request yetu ya mwisho ambayo sisi tumeifanya. Tutaangalia sasa. Kwa hiyo nitapitia hapa nianze kutafuta plugins based on my time, na nikishapata what is the error, hiyo error nikishajua error iko wapi, ndo naenda kuadjust kwenye WordPress na website inakaa vizuri, okay? Kwa sasa hivi kuna a lot of access hazipo kwa sababu ya hiyo error ambayo ina pop up. Kwa mfano nikija kwenye dashboard hapa kuna sehemu ya products, naona kwenye error ipo kwenye products, so nikiclick hata products we don't see anything here. Inabidi zije products, but unfortunately you see hatuendi sehemu yoyote. Ni kwa sababu ya hiyo error, you see. Sasa itabidi ni solve hii error, then nikiclick kwenye products na hapa iweze kupop up. The version ya website ambayo ipo active ni hii hapa. Umeona? Hii hapa. Tunatumia hii list hiyo, na nikija kwa mfano kwenye products, umeona kwenye products nikiclick products inabidi zije products hapa. Umeona? Inabidi zije products, you see products, add new product. Lakini kwenye website yangu hii ambayo ipo live nikibonyeza hapo haiji, hainipeleki, ni kwa sababu ya hiyo error ambayo inapatikana. So nitapitia kwenye hii hapa error log, then ni trace out what is the problem, then nita solve problem na kazi itaendelea. Kwa hiyo WordPress is a good platform kama umededicate your time to learn a lot of things kuhusiana na WordPress, okay? Yeah, so thank you very much guys. Nina debug, nadhani link ya hii website ipo in the link in the description. So after there unaweza ukaivisit pia ukacheck it out. By the way, shout outs kwa Kenya. This website from Kenya, they are doing good na listing, nadhani itakuwa the best in Kenya. Thank you for watching. Let's meet into another video.